إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu mafufti waliopo hapa kwenye meza kuu, mashekhe akiwepo mwenyeji wetu shekhe wa mkoa huu, wenyeji wetu waliotualika katika hadhara hii, wahudhuriaji wote, kina baba na wakina mama, walimu wenzangu, nami napenda kuchukua fursa hii kuzungumza machache. Ndugu zangu, nasema sisi kama Waislamu, ama nitumie neno sisi tukiwa Waislamu, tunapaswa kusimama tukiwa Waislamu. Na kusimama tukiwa Waislamu ni pamoja na kufuata yale yote yaliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale yaliyotukataza. Ummatul Islamia sasa hivi umegawanyika makundi mengi. Cha ajabu mpaka wale walio kwenye tarika moja nao wamegawanyika. Haya hayakuwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma umegawanyika, na hata sisi tunaosoma maulid hapa nasi pia tumegawanyika. Lakini ukiangalia jambo kubwa linalofanya tugawanyike ni kushindwa tu kusameheana. Yuko mtu akiudhiwa na mwenzake huwa asamehe, na hata wakimfata kina nani, na mwenyewe anasema kabisa, yule tutakutana akhera, wewe kaniletee yoyote, sitokusikiliza. Kwa hiyo lengo litakuwa linaharibika. Tujenge mazingira ya kusameheana. Waislamu hususan mashekh wanatakiwa wawe wa kwanza kusamehe kabla ya kuomba msamaha. Shekhe yoyote aliyesoma ilmu bila ya shaka atakuwa na uchamungu, anatakiwa awe na sari'ul auda, sari'u al-auda, batiu al-ghadab. Akiudhiwa achukue muda mrefu kukasirika, yani mpaka inafikia anakasirika, basi imepita jambo limekuwa kubwa mpaka mji mzima umejua na kadhalika, lakini anapoomba msamaha muda ule ule asamehe. Hapo ndipo tutawajenga na hata hao Waislamu na wenzetu maamuma wanaotufuata kusamehe.
Ala Rasuli Muhammad.
Ndani ya majumba Mwanamke na mwanamume wamegombana kwa kitu kidogo sana, wana mwaka wa pili wanakwenda kwa kadhi, mpaka leo wanakwenda kwa kadhi, kesi haiishi. Jambo lenyewe kumbe ni dogo tu la kuweza kumalizana. Mwanamume amesimama asema mimi ndo mwanamume, na mwanamke asema na mimi utaniona. Mtu na jirani yake wanagombea hatua moja tu ya mpaka. Ugomvi, kesi ziko mahakamani na mawakili wanamalizika, lakini wote ni Waislamu. Tujifunze kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamsherehekea, tunamfurahia, lakini tujifunze. Asubuhi na mchana na jioni tulikuwa tunapewa ripoti au taarifa au manakib ya viongozi wetu waliopita, mashehe mbalimbali. Tulikuwa tunaona namna walivyokuwa wameshikamana. Hawa walikuwa hawaudhiani, kwani walikuwa wanaudhiana, wanakasirika alafu wanasameheana. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walinzi wake walimkamata mtu. Huyo mtu aliua maswahaba, huyo mtu alikusudia sasa anakwenda kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaletwa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele za Mtume. Mtume kumuona akamjua yule mtu, anawauliza ataduruna man akhadhtum, mnamjua ni nani mliyemchukua, mliyemkamata? Wanasema hatumjui. Amwambia innahu Thumama ibn Uthali, huyu ni Thumama, malikun min muluki Bani Hanifa min al-Yamama. Huyu anaitwa Thumama bin Uthali. Huyu Thumama ilikuwa akiwaua maswahaba na ilikuwa ameazimia kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anafahamu hilo. Mtume aliwaambia, mfanyieni uzuri ule umateka wake. Wakaenda wakamfunga kwenye kiguzo, akawaamrisha maswahaba, nendeni mkatafute chakula. Wakaenda wakapata maziwa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamletea Thumama kumfanyia takrima. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Anamuuliza Thumama, matadhunnu anni fa'ilun bik, hivi unafikiria nitakufanya nini wewe? Thumama anamwambia, mimi najua utanifanyia kheri tu, lakini in taqtulu taqtulu dha damin wa in tafu tafu an karimin wa in kunta turidu almal. Na amwambia ukiamua kuniua utamuua mtu ambaye ameua watu wengi sana, mtu ambaye ameua, amemwaga damu za watu wengi sana. Kwa hiyo ukinisamehe utakuwa umemsamehe mtu mkarimu. Na ukiwa unataka mali, salma tasha tuta, salma tasha tuta. Ikiwa wewe Muhammad unataka mali, omba unalotaka utapewa. Maana yeye alikuwa ni mfalme kwao na ana uwezo na ana mali. Mtume akamwacha akaondoka. Akarudi mara ya pili, majibu ya Thumama yakawa. Mara ya tatu majibu ya Thumama yakawa. Akamwambia Thumama, nimekusamehe, nenda zako. Na kabla hajaondoka akamwambia, kwa nini usikubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake? Akamwambia hapana. Thumama akaondoka zake pamoja na wema wote aliofanyiwa, lakini hakukubali. Kafika mahali akakuta kijibwawa cha maji akakoga. Alipomaliza kukoga akatafakari, akasema hapana, yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Hii ndiyo ilikuwa natija ya kumsamehe Thumama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ameichukua Maka, alikamata maadui zake wote, Akawauliza, hivi mnafikiri nitawafanya nini ninyi leo? Wale akamwambia hakuna isipokuwa kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhhabu wa antum mutlaqa, nendeni zenuni, mmeachwa huru. Man dakhala baitahu fa huwa amin, mwenye kutaka kuingia nyumbani kwake yuko salama, mwenye kutaka kwenda wapi yuko salama. Hao ni maadui wa Mtume waliosababisha bwana Mtume aondoke Maka. Fama balu nahnu, kwetu sameheane. Wale waliokosana na wenzao watangulize kuwasamehe kabla hawajaomba msamaha. Na huo ndio Uislamu, ndio sifa ya kiucha Mungu. Muislamu hakai na kitu maisha marefu, ila wakina mama wana sifa ya kukaa na hicho kitu muda mrefu. Mwanamama anaweza akakukosea mara moja alafu akasahau, alafu wewe ukawa umeliweka rohoni. Akakosea mara ya pili, mara ya tatu, yote yale ukasema ya nini? Lakini wewe ukikosea mara hii, atakwambia nipe talaka yangu. Na mkibembelezana mpaka akabaki halitoki kwenye moyo, litakaa mpaka kipindi hicho. Ukimuudhi tena unakumbuka na sikio ulinifanyia kitu hiki. Ugomvi mkubwa wa kina mama ni kitu kidogo sana, amegombana na jirani na nani, hawaelewani mpaka leo. Sifa ya mashehe na walimu na ulama wengine haiko hivyo, hayaishi mambo. Kwa nini tunachukuliana nini Waislamu mpaka tumegawanyika makundi makundi? Kitu gani wewe mpaka usimsamehe ndugu yako? Kwa nini tusisameheane? Basi tusameheane ya ibadallah, tusameheane ya ibadallah. Allahumma shahad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunaombwa tuweni active. Haya, naijua ndio maana nimeizungumza. Sasa ni muda wa kuamshaamsha, wenyewe wanasema muda wa amshaamsha. Kuna chuma kingine kinakuja kutokea Dar es Salaam ambaye kwamba anaitwa Ustadh Manga. Anakuja kumadihi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi, sallu ala nabi. Sheikh Manga, karibu karibu Sheikh Manga, kalie kiti uanze kumadihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukitoka hapo tunaenda kuwasikiliza mamufti wetu wawili kutokea nchini Burundi na watakaofuata. Jamani, kidogo hebu kidogo sasa, hiyo inakuwa kidogo, ngoja ni kidogo, yaani.